Naam, mpenzi mtazamaji wa Jukwaa la Mabadiliko ya Tabia Nchi, tuko hapa hapa sokoni Ununio, soko la samaki. Tumekutana na mfanyabiashara mdogo mdogo wa samaki ambaye tunaenda pia kujua mawili matatu kutoka kwake, sana sana kutokana na changamoto shughuli anayoifanya, ana muda gani tangu aanze kufanya hii shughuli, ataenda kutueleza. Naam, unaitwa nani?
Naitwa Maria Amos.
Naam, Maria Amos, umekuwa ukifanya shughuli ya uvuvi kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na miaka 10.
Naam, una miaka 10, maana yake ni mzoefu. Ni mzoefu kidogo. Umekutana na changamoto gani? Maana tunapenda sana kujua changamoto. Umekutana na changamoto gani katika shughuli yako ya uvuvi?
Changamoto tunazozipata kama si wachuuzi ni kuna muda samaki wanakuwa wa shida. Kwa hiyo unaweza ukaja siku 3, siku 4 upate mzigo.
Kutokana na changamoto ambayo umekutana nayo ya samaki kuwa wachache, au unakuta siku 3 siku 4 umefika hapa lakini umekutana na kwamba mzigo ambao ulitegemea kuupata hujaupata. Unadhani sababu ya hizo changamoto ni zipi?
Kwanza kabisa labda saa nyingine UVUVI haramu wa mabomu, samaki kidogo wanakuwa wa shida kwa sababu wanavua mpaka yale mayai. Lakini pia kingine ni kipindi cha upepo mkali, samaki pia wanakuwa ni wa shida. Kwa hiyo mvuvi akikosa na mimi nimekosa mzigo.
Kama anavyoeleza kwamba kutokana na uvuvi ambao kwa kutumia njia zisizo sahihi, kwamba kuna uvuvi kwamba wanavua mpaka pamoja na yale mayai, lakini pia kutokana na pepo zinazovuma ambazo pepo hizo zinaweza kupelekea samaki wawe ni wachache, wasipatikane kwa urahisi. Imeonekana kuwa ni changamoto pia kutokana na uzoefu wako wa miaka 10 akiwepo hapa. Unadhani ni nini unadhani kifanyike au ni nini ambacho unadhani unakihitaji ili uweze kutoka hapo ulipo kwenda kwenye hatua nyingine ya shughuli yako ya uvuvi ya kila siku au ya uchuruzi wa biashara ndogo ndogo?
Kuhusu uvuvi haramu inabidi tuwasikilize viongozi wanavyowaambia, watumie uvuvi sahihi ambao unastahili yani, ili samaki waweze kuzaliana kwa wingi na waweze kukua ili na sisi tupate samaki jinsi inavyotakiwa.